Fursa huwa zinaenda kwa watu wanaokua. Fursa zinaenda kwa watu wanaokua. Opportunities flow to those who grow. They flow to those who grow. Yaani fursa ni kama maji. Maji yanatiririka kuelekea kwenye mkondo wake, na mkondo wa fursa uko kwa watu wanaokua. Kwa kwenye chochote unachokifanya, dhamiria kukua 2026. Na kukua, huwezi kukua bila kudhamiria. Yaani huwezi tu kuamka asubuhi ukajikuta umekua afu hujui. Unakuwa kwa kudhamiria. Kuna vitu lazima uvifanye, lazima uviingize kwenye maisha yako. Kuna kanuni moja inaitwa kanuni ya asilimia 5, 5% principle. Hii kanuni inasema watu watakaokuwa wanaendelea kufanikiwa maisha yanavyoendelea kwenda ni watu ambao wamejenga uwezo wao kiasi kwamba wameingia kwenye asilimia 5 ya watu wanaofanya hicho wanachokifanya. Kwa mfano mimi ni wakili kwa kujitegemea. Kama miaka 10 ijayo nitakuwa ninapata fursa bora zaidi, inabidi nijitahidi kiufahamu niweze kuingia kwenye asilimia 5 ya mawakili wa hii nchi kiakili. Yaani uwezo wangu ninavyoielewa sheria na kuitafsiri, ninavyohandle wateja, ninavyoweza kumchukua mteja na kumfanya ajisikie yuko comfortable, huo uwezo wangu niweze kuingia kwenye watu ambao ni asilimia 5. Sasa changamoto yangu ninayokupa wewe tunavyoenda 2026, chochote unachokifanya, iwe ni huduma, iwe ni biashara, iwe ni kipaji, iwe ni taaluma, iwe ni elimu, kuwa jenga competence kiasi kwamba uweze kuingia kwenye asilimia 5 ya watu wanaofanya hicho unachokifanya. Na unaweza. Unaweza. Unahitaji tu kudhamiria. Wewe unaleta nini? What do you bring to the table? Natamani ujiulize hili swali. Watu wakikupata wewe wanakuwa wamepata nini? Unajua tukimpata Yesu tumepata vyote. Tukikupata wewe tumepata nini? Kuna mtu ukimpata yeye umepata stori zote za mtaani. Kuna mtu ukimpata yeye utapata stori zote za mitandaoni. Alafu kuna mtu ukimpata utapata utatuzi wa changamoto zako. Saizi hapa siongei pointi za kiroho. Pointi zangu mbili za zilizotangulia za kiroho. Saizi hapa naongelea maisha sasa practical. Naongelea kitu unachokifanya wewe. Unajua watu hawakupi hela kwa sababu wanakupenda. Labda wazazi wako. Watu hawakupi hela kwa sababu wewe una sura nzuri sana. Nani ashakutana na mtu barabarani akakusimamisha akamwambia, kaka, kwa jinsi ambavyo umepiga chuma umejaa, kuna 200,000 hii hapa. Akamwambia, dada, kwa sababu ulivyo mrembo hivyo jamani, labda kama ni fataki anataka kukuharibia maisha yako, lakini upewi hela kwa sababu wewe ni mzuri. Unapewa hela kwa sababu unatatua changamoto za watu. Natamani ujiulize kwamba wewe huwa unatatua changamoto gani hapa duniani? Nilikuwa nasoma ripoti ya Umoja wa nini unaitwa wa Mataifa. Wanasema mojawapo kati ya sababu za umaskini uliokithiri, umaskini uliokubuhu ni kukosa ujuzi. Kwa kama hauna hata tatizo moja ambalo unatatua, maana yake wewe huna ujuzi. Na kama huna ujuzi utakuwa maskini, kwa sababu hela hazitakuja kwako, fursa hazitakuja kwako. Mtu akiwa na shida hata kukumbuka wewe, kwa sababu hauna shida unayoitatua. Ushai kumpa mtu kazi ambaye humpendi lakini ana ujuzi. Unajua huyu jamaa labda ni jirani yangu, sipendi sana anavyopiga makelele na mziki, lakini ni fundi umeme. Saizi feni yangu imeharibika, usiku siwezi kulala na joto. Kwa baniani ni mbaya, lakini kiatu chake ni nini? Ni dawa. Ujuzi nini? Ujuzi. Kwa huu ni mwaka, jenga ujuzi fulani. Tatua hata changamoto ya kusuka basi. Kwa nini wewe ndio usiwe na msuka? Jenga nini? Ujuzi. Jenga. Kuwa na tatizo fulani ambalo unalitatua. Hivi unafikiri mtu ambaye ni fundi umeme kwa mfano, Mtu ambaye ni fundi umeme anaweza akafunga taa, akafunga feni, anaweza akacheki kukiwa kuna shoti akaripea. Unafikiri mtu anaweza akaishi kabisa wiki nzima hajapata hata mtu mmoja mwenye shida? Sio rahisi, si ndio? Kwa na wewe nakupa changamoto, pata ujuzi fulani. Na wewe ambaye una ujuzi, ambaye una taaluma, Mungu amesema anabariki kazi za nini? Za mikono. Kuna mtu ambaye hana mikono? Yaani kama una mikono tayari Mungu ameahidi kukubariki. Kwa unahitaji tu kujua mikono uitumie kutatua changamoto gani. Jenga ujuzi, jenga competence. Kama wewe una taaluma, jenga competence. Mimi mmoja wapo ya mentors wangu wakati naanza kazi, naanza uwakili, aliniambia miaka 5 ya kwanza, yaani usiwaze hela kabisa. Wewe sasa hivi hustahili kulipwa na mtu hela yoyote. Wewe sasa hivi waza kujenga competence, jenga uwezo. Yaani usiwaze vyeti, si una vyeti. Hamna mtu anayejali vyeti vyako. Watu wanajali kama unaweza ukatatua changamoto. Akaniambia mimi tangu nimeanza kazi hakuna hata mteja siku moja aliyewahi kuja ofisini kwangu aniulize kwamba nilivyokuwa chuo nilipata GPA ya ngapi. Akaniambia hakuna mteja amewahi kuja ofisini kwangu akaniambia hivi wewe form 4 ulipataga division ngapi? Alafu nilivyomwambia division 1 akanikumbatia akafurahi sana akaondoka akiwa na furaha. Anaambia watu wakija kwangu wanataka utatuzi wa changamoto zao. Whether ulipata GPA ya ngapi, si ulipata form 4 ulipata ngapi, ukarisiti. Watu wanajiuliza, je, unaweza ukatatua changamoto yangu? Kwa 2026 dhamiria kujenga competence kwenye hicho kitu unachokifanya. Analyze madhaifu yako uyafanyie kazi. Ni vitu gani vinakusumbua kwenye hicho unachofanya? Halafu jenga uwezo. Unajua siku hizi wala hata uhitaji kwenda shule. Kama unahitaji kwenda shule nenda, lakini unaweza tu hata ukajifunza kupitia mtandaoni. YouTube ni chuo kikuu siku hizi. Unaweza ukapata skills zozote unazotaka. Halafu ukajenga competence. Ukijenga competence utatatua changamoto za watu, na ukitatua changamoto za watu fursa zitakuja. Kwa hiyo soma vitabu, sikiliza watu waliofanya vizuri kwenye eneo lako, hudhuria mikutano na makongamano. Kupitia hiyo utapata ufahamu ambao utakusaidia kuweza kutatua changamoto za watu. Unajua asilimia kubwa ya vitu ambavyo vimebadilisha maisha yangu, naweza nikakuambia kwamba nilijifunzia wapi, nilivisikia wapi vikisemwa, nikajifunza. Kwa huu mwaka ili uweze kuwa tofauti, kuwa mtu wa rohoni, cha kwanza. Cha pili tumesemaje? Lijue kusudi la Mungu kwenye maisha yako na uliishi. Alafu cha tatu tumesema wekeza kwenye ukuaji wako, ukuaji wa kiroho, ukuaji wa kitaaluma, ukuaji wa kihisia. Wekeza kwenye ukuaji wako. Sharpen, kinoe hicho kipawa au karama ambayo Mungu amekupa. Inoe. Kwa tumia muda wako mwingi kuwekeza kwenye ukuaji wako. Kwa nini? Kwa sababu mafanikio ni uwekezaji. Mafanikio ni uwekezaji. Kijana mmoja alimuona mchungaji wake anafanya huduma kwa nguvu sana, wagonjwa wanapona, neno la Mungu linahubiriwa, watu wanafunguliwa. Akavutiwa sana. Akamwambia mchungaji, naomba uniwekee mikono na mimi niweze kufanya huduma, niweze kufanya vitu mara mbili. Hata kabla alisoma ile andiko la Elisha lile alimwambia Elia, nifanye nipe mara mbili ya roho yako. Akamwambia mchungaji, niko hapa niwekee mikono na mimi nifanye mara mbili ya unavyofanya. Mchungaji akamwambia, mwanangu, ingekuwa ni rahisi hivyo mimi mwenyewe ningejiwekea mikono nifanye mara mbili, maana hata mimi ninapenda. Lakini sio vitu vyote vitatokea kwa kuwekewa mikono. Kuna wakati Mungu atakutumia neno kama hivi. Vile anasema analituma neno lake lifanyeje? Lituponye na kututoa kwenye nini? Kwenye maangamizi. Yaani hili neno ulilosikia usiku wa leo, hili linatosha kabisa kukutoa kwenye maangamizi. Linatosha kabisa kukuponya. Lakini Ni wajibu wako sasa wewe na mimi, tukishapata ufahamu wa neno la Mungu kama hivi, unakwenda kufanya nao nini? Hilo ndio swali la msingi ambalo inabidi ujiulize. Naomba tusimame. Natamani nikupe kama dakika 2 ya kutafakari neno hili ulilolisikia, halafu nenda mbele za Mungu. Najua Mungu amesema na wewe kwa namna fulani. Kuna kitu fulani labda cha kufanyia kazi Mungu amesema na wewe. Kuna kitu fulani labda inabidi umuombe Mungu akusaidie. Mwambie Mungu, naomba msaada.